Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mamlaka ya kudhibiti mawasiliano nchini Tanzania TCRA imeamua kumfungulia kesi msanii wa filamu nchini Wema Sepetu mara baada ya kumkuta na kosa la kuchapisha na kusambaza maudhui ya ngono mtandaoni. Shtaka hilo lilifunguliwa jalada la kesi namba KJN mkwaju RB mkwaju 13607 mkwaju 2018 kuchapisha na kusambaza maudhui ya ngono mtandaoni. Kesi hiyo imefunguliwa mwishoni mwa wiki iliyopita kwenye kituo cha polisi cha Kijitonyama Mabatini jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, endapo itathibitika kwamba kweli msanii huyo ana hatia, adhabu yake ni kifungo cha miaka 7 jela au faini ya shilingi milioni 20 au vyote kwa pamoja kwenye kituo cha polisi cha Kijitonyama Mabatini jijini Dar es Salaam. Hivi karibuni Wema amedaiwa kusambaza picha zenye maudhui ya kingono kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na mwanaume aliyedaiwa kuwa ni future husband wake aliyefahamika kwa jina la Patrick Christopher PCK. Aidha, siku chache zilizopita baada ya video hizo kuwa gumzo, Wema alizungumza na vyombo vya habari na kuomba msamaha kwa Watanzania pamoja na serikali yake na kudai kuwa anaomba radhi na kukiri hatorudia tena, akiamini kuwa ilikuwa ni utoto na ujinga, hivyo ameacha ujinga na utoto, sasa amekuwa mpya. Baraza la Sanaa Tanzania liliamua kumchukulia hatua stahiki kwa kumfungia kufanya kazi zake za filamu kwa muda usiojulikana pia. So hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimetrend. Imekuwa ni wiki ambayo matukio mengi sana yameendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanakuwa na maudhui ya kingono, na miongoni mwa matukio hayo ni pamoja na tukio la Amber Rutty pia ambalo lilitrend sana wiki iliyoisha. Lakini kwa upande wake hilo tunakumbuka kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alimwambia aweze kuripoti kwenye kituo cha polisi ambacho kiko karibu yake, na akifika waambie kwamba amefuata ujumbe wa RC Makonda, hivyo atapewa ujumbe ambao anastahili kupewa pia. Na Amber Rutty kwa upande wake aliwasili kweli kwenye kituo cha Mbagala jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuitii wito wa kile ambacho alikiandika Mheshimiwa Paul Makonda kupitia kurasa yake ya Instagram. So kwa upande wake TCRA bado hawajatoa neno lolote lile, so tunasubiri kuona kitu gani ambacho kitatokea. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu tayari mamlaka ya mawasiliano Tanzania imeamua kumfungulia jalada Wema Sepetu kwa kile ambacho alikifanya. So hiyo ni moja ya taarifa ambayo inabidi nikujuze wewe ambaye unafuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Big shout out sana kwako ambaye unaendelea kutufuatilia. Asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe. Big shout out pia ambaye unaendelea kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Lakini pia nikusihi tu dondosha comment yako chini hapo sehemu ya comment ili kutushauri lolote ambalo ungependa kutushauri. Pia tutafanya vile ambavyo unahitaji, alafu itakuwa mzuka kinoma noma.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.